Kwanza lakini ni muktasari wake. Msomaji ni Babu Abdalla. Umoja wa Ulaya kukutana leo mjini Brussels kujadili juu ya ombi la Ukraine la kuipa hadhi ya mgombea. Vyama vya siasa vya Ufaransa vyapuuza wito wa Rais Emmanuel Macron wa kuwa washirika. Na zoezi la uokoaji kutafuta manusura linaendelea kufuatia tetemeko la ardhi nchini Afghanistan. Habari kamili. Sharan. Zoezi la uokoaji linaendelea mashariki mwa Afghanistan baada ya tetemeko kubwa la ardhi kutokea nchini humo na kuwaua takriban watu 1,000 na kuwaacha maelfu ya wengine bila makao. Mkuu wa idara ya mawasiliano katika mkoa wa Paktika, Mohamed Amin Huzaifa, ameliambia shirika la habari la AFP kuwa kuna changamoto ya kupata taarifa zaidi kutoka eneo la tukio kutokana na hitilafu ya mitandao. Bwana Huzaifa ameelezea kuwa hakuna taarifa zaidi kuhusu idadi ya waliofariki. Amesema waokoaji wanakumbwa na changamoto kwa sababu eneo la tukio limeathirika na mafuriko kufuatia mvua kubwa iliyonyesha jana usiku. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema shirika hilo litapeleka madaktari, chakula na vifaa vingine ili kuwasaidia wahanga wa tetemeko hilo la ardhi. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema mashambulizi ya Urusi ya anga na mizinga yanalenga kuliharibu eneo lote la Donbas na kuwahimiza washirika wake kuharakisha kupeleka silaha nzito ili kukabiliana na wanajeshi wa Urusi. Katika ujumbe kwa njia ya video mapema leo, Zelensky ameelezea umuhimu wa kuikomboa ardhi ya Ukraine na kupata ushindi na kurejelea mwito wake wa kupewa msaada wa dharura wa silaha. Mshauri wa Zelensky Oleksiy Arestovych amesema mapigano katika miji pacha ya Severodonetsk na Lysychansk iliyopo katika eneo la Luhansk inaingia katika kilele cha kutisha. Urusi imezidisha mashambulizi katika siku za hivi karibuni ili kuitoa mikoa ya Luhansk na Donetsk ambayo kwa pamoja yanaunda jimbo la Donbas ambalo ni kitovu cha viwanda nchini Ukraine. Brussels. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo mjini Brussels kujadili juu ya ombi la Ukraine la kuipa hadhi ya mgombea kujiunga na umoja huo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amekuwa katika mfululizo wa mazungumzo kwa njia ya simu na viongozi 11 wa Umoja wa Ulaya ili kujaribu kuwashawishi kuridhia ombi la Ukraine.
Завтра продовжу такий марафон.
Kesho pia nitaendelea na kuzungumza na viongozi wa Umoja wa Ulaya.
Маємо забезпечити максимальну підтримку нашої держави.
Tunapaswa kupata uungwaji mkono kamili wa ombi letu.
Ключове європейське рішення.
Tunasubiri uamuzi muhimu wa Umoja wa Ulaya kesho jioni.
Очікуємо завтра.
Lakini licha ya halmashauri kuu ya Ulaya kuunga mkono kuidhinisha ombi hilo la Ukraine, baadhi ya wanachama wa umoja huo wameonyesha shakashaka juu ya ombi hilo na inatarajiwa mchakato wowote wa nchi hiyo kuwa mwanachama kamili wa Umoja wa Ulaya huenda ukachukua miaka au hata miongo kadhaa. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. Paris. Vyama vya kisiasa vya mrengo wa kushoto na kulia nchini Ufaransa vimepuuza ombi la Rais Emmanuel Macron la kutaka ushirikiano ili kupata wingi wa kutosha bungeni na badala yake vimemtaka rais huyo kuelezea atakachowafanyia kabla ya kumuunga mkono. Kabla ya kuelekea kwenye mkutano mjini Brussels, Macron alitoa hotuba kwenye runinga na kukiri kwamba uchaguzi wa bunge uliofanyika mwezi huu umeweka wazi mgawanyiko mkubwa ulioko katika jamii ya Ufaransa. Rais huyo aliondoa uwezekano wa kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa na kutoa wito wa ushirikiano na vyama vya upinzani ili kuunga mkono ajenda yake ya mageuzi ya kiuchumi bungeni. Louis Aliot, makamu wa rais wa chama cha Marine Le Pen cha National Rally ambacho ni chama cha pili kwa ukubwa bungeni, amepuuzilia mbali wito wa Macron. Msimamo kama huo pia umetolewa na kiongozi wa mrengo wa kushoto Jean-Luc Melenchon. Dar es Salaam.
Chama tawala nchini Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, kimesema jana kuwa kinasisitiza juu ya kuifanyia mabadiliko katiba ya nchi hiyo kufuatia shinikizo ya miaka mingi kutoka vyama vya upinzani na makundi ya kutetea haki za binadamu. Katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Shaka Hamdu Shaka amewaambia waandishi habari kuwa chama hicho kinaunga mkono haja ya kuwa na katiba mpya na kwamba kinaridhia juhudi za maridhiano zinazofanywa na Rais Samia Suluhu. Jaribio la awali la kufanya mageuzi ya katiba lilikwama mnamo mwaka 2014. Wakati huo rasimu ya katiba haikugusia kupunguza mamlaka ya rais, kuanzishwa kwa tume huru ya uchaguzi na kuruhusu kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais mahakamani. Julai mwaka jana, kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Chadema Freeman Mbowe pamoja na wanachama wengine 10 walikamatwa wakati wa kupanga mkutano wa kujadili juu ya mapendekezo ya katiba mpya. Jakarta. Mkuu wa shirika la misaada la kupambana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria Peter Sands ametahadharisha kuwa mparaganyiko wa usambazaji chakula duniani uliochochewa na vita nchini Ukraine utasababisha vifo vya mamilioni ya watu na kuwaacha wengi wakikabiliwa na njaa. Bwana Sands amesema mgogoro huo wa chakula utayaacha hasa makundi ya watu walio hatarini ukingoni mwa kuambukizwa magonjwa na kusababisha janga lingine la afya duniani. Ameliambia shirika la habari la AFP wiki hii kuwa miongoni mwa athari hasi ya uhaba wa chakula, kando na kusababisha vifo, bali pia watu wengi watakosa kinga imara dhidi ya magonjwa ya kuambukiza. Vizuizi kwenye bandari nyeusi nchini Ukraine vimesimamisha usafirishaji wa ngano na mahindi katika soko la kimataifa na kuibua wasiwasi mkubwa kutokea uhaba wa chakula hasa katika mataifa ya kipato cha chini. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Naam, msikilizaji, taarifa kuu ya habari kutoka DW imesomwa studioni na Babu Abdallah. Nami sasa naingia katika safu ya uchambuzi wa taarifa muhimu tulizokuandalia mchana wa leo. Tutakwenda huko Tanzania ambako chama tawala CCM kimeunga mkono mchakato wa kutafuta katiba mpya. Hali ya biashara mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya zorota baada ya serikali kupiga marufuku uagizaji wa bidhaa kupitia mpaka wa Bunagana unaoshikiliwa na waasi wa M23, na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anakabiliwa na changamoto kubwa baada ya kupoteza udhibiti wa bunge.